Jumapili ya leo profile tutamwangalia Bishop Gwajima. Bishop Gwajima, jina lake halisi akiitwa Mathias Josephat Gwajima. Leo atakuwa ndani ya profile ya The Spirit, maisha yake, safari yake ya elimu, safari yake ya utumishi. Ni hayo tu, tafadhali twende kujifunza mimi na wewe.
Hakuna baya linalokupata bila kuruhusiwa na Mungu ili liwe sababu ya kukupigisha hatua ya kwenda mbele. Mimi nakwambia kweli, kila baya likikupata unapata maumivu, lakini baada ya pale unapaa. Mungu ameweka mauti kabla ya ufufuo. Unakufa kwanza ili uwe na sifa ya nini? Ya kufufuka. Unaumia kwanza ili uweze kuinuliwa.
Tunaweza kuhesabu miaka 8 na zaidi iliyopita. Swala la watu kugeuzwa misukule kwenye jamii ya Kiafrika ilikuwa ni jambo la kawaida sana, ikidaiwa ni imani za kishirikina. Basi katika hili Askofu Josephat Gwajima alijizolea umaarufu ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Shalom. Karibu kwenye profile ya Jumapili ya leo, na leo tutamzungumzia Askofu Josephat Gwajima, askofu ambaye huenda Mungu alimpa kibali kipya kwa kuweza kurudisha wale waliogeuzwa kuwa misukule kwa muda mrefu na kuishi maisha ya kawaida kama wengine. Lakini kadri muda ulivyosonga, aliendelea kujizolea umaarufu, kupata waumini wengi zaidi, haswa pale alipokuwa akifufua wale walioaminika wamekufa kwa macho ya damu na nyama, na kupitia maombi wakarudi tena na kuwa hai. Kwa kushirikiana na wazee wake wa kanisa, maombi ya kina yalifanyika kwa watu hao. Kutokana na sifa ya kuwa mchungaji mwema, kanisa lake lilijaa watu kutoka pande zote za ulimwengu, likiwa na zaidi ya waumini 1000 kwenye ibada za Jumapili. Mbali na watu kuja kusali kanisani kwa Askofu Gwajima, kama waumini waaminifu, wengi walikuja kushuhudia matendo makuu ya Mungu na kutaka kuthibitisha kwa macho kile walichokisikia na kuona kwenye mitandao ya kijamii. Askofu Dr. Josephat Gwajima, mwanzilishi na askofu mkuu wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church, kanisa la ufufuo na uzima. Alizaliwa mwaka 1970 Disemba 19 huko kijijini kwao kwenye familia ya kimasikini iliyokuwa na watoto 12 walioishi muda mrefu kwenye nyumba ya majani. Josephat Mathias Gwajima ndiyo jina lake halisi, akiwa ni mzao wa Mwanza. Alisoma katika shule ya awali iliyopo katika kijiji cha Kabale kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba mwaka 1985 pasipo kuvaa viatu hata siku moja hadi kumaliza shule. Wala swala hilo halikumuumiza. Shule yao ilikuwa na madarasa matatu tu, lakini unaweza kujiuliza kivipi basi inaweza kuwa na darasa la kwanza mpaka la saba ilhali na vyumba vitatu tu? Tuachane na hayo. Maisha ya utoto wake Askofu Gwajima yalijawa na simanzi mara baada ya kutimiza umri wa miaka 15. Alipata ajali ambayo iliumiza sehemu kubwa ya uti wa mgongo na kumsababishia ulemavu kwa muda wa miaka 6. Kutembea kwake kulikuwa ni changamoto kubwa iliyomkabili, lakini Waswahili wanasema Mungu si athumani. Usiku mmoja akiwa amelala, aliota kuwa amepokea uponyaji. Kisha asubuhi yake alianza kupata nafuu, muda ukasonga na kuweza kutembea tena. Asiamini labda ile ni ndoto, huenda akawa hajaamka bado kwenye wimbi zito la usingizi. Lakini ilikuwa ni uponyaji kweli, hakika ulikuwa ni muujiza. Hivyo ilitosha kumfanya awe na kiu kubwa sana ya kumtumikia Mungu. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya kumfanya kuchelewa kumaliza elimu ya sekondari kwa muda mrefu. Ila alihitimu 1993 katika shule ya Buswelu huko Mwanza. Kisha akahitimu Advanced Diploma in Bible and Theology mwaka 1994 Nairobi, Kenya. Biblia imeandika usimwache elimu aende zake. Hivyo Askofu Gwajima alijiunga na chuo kinachoitwa Japan Bible Institute na kusomea Master Degree in Christian Mission Juni 2006 mpaka Februari 2008. Wengi wamekuwa na maswali mtambuka kuhusu safari yake ya maisha ya kielimu, lakini leo nakukumbusha kuwa Mungu hufanya hata yale tusiyoyaweza kwa saa na majira yake. Askofu Gwajima alitembelea miji na vijiji kuhubiri Injili kama ilivyoagizwa kwenye Biblia Takatifu. Tanga, Musoma, Dar. Safari hiyo ikazaa Kanisa la Ufufuo na Uzima maeneo yote hayo na kufanikiwa kufungua matawi zaidi ya 500 ndani na nje ya Tanzania. Haikuishia hapo. Askofu Gwajima amehakikisha umma unapata ufahamu mpana zaidi juu ya maarifa ya kiimani na dunia pia kwenye vitabu zaidi ya 30 alivyoandika. Maisha ya hapo awali aliyowahi kuishi Askofu Gwajima ndio umekuwa wimbo wake pendwa kwenye masikio ya wengi, kwamba unaweza kufikia ndoto zako, haijalishi ni magumu kiasi gani unapitia mpendwa, maana Mungu wetu hawahi wala hachelewi, huku msemo wake pendwa ukiwa elimu ni taa ya kuyamulika mafanikio yaliyogubikwa na giza la ujinga, huku ukitumia nyota yako. Askofu Gwajima ni mwalimu wa maisha aliyefundisha wengi Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kama Japan, Marekani, China, Korea, Switzerland na mataifa mengine. Na katika mafundisho yake zaidi ya wachungaji 700 wamekuwa matunda ya huduma yake. Shalom, jina langu ni Caroline Francis.
Hakuna jaribu lililoruhusiwa na Mungu ili kuue. Majaribu yote yameruhusiwa na Mungu ili yakutengeneze ujue namna ya kukata kona. Hakuna mahala wewe umewahi kushindwa. Hata lile ulilojaribu likaonekana kana kwamba limeshindwa, haukushindwa. Mungu alimaanisha usiendelee ili uweze kufanya kwa namna nzuri zaidi.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.